Sasa DHULMA ni nini? DHULMA ni kukuweka kitu sehemu sio itakiwacho. Kitu chochote ukamchukua mtu ukampa position sio, na wajua hii sio sehemu inayostahiki yeye kuwekwa, lakini ni wangu. Mtu aswalishe, mtu atoe madarasa, mtu atoe mahutuba, mtu asomeshe na hastahiki, ni DHULMA hiyo. Kadhalika kwenye mihan, kazi, mtu hajui kupika ukampa kazi ya kupika, au hajui kukipika kile, yeye ni mpishi wa mapiza na mabaga, mwambie kupikia sima na wali, hajui, hajua vyakula vya kijingajinga, DHULMA. Kadhalika kazi tofauti tofauti, unampa mtu waziri wa samaki, samaki mwenyewe hamjui huvuliwa vipi, hupatikana vipi, hupatikana wapi. Ende aje atuambie sasa wale samaki wa uono hawafai kuvuliwa kwa sababu wadogo, ngojeni wawe wakubwa, watakuwa lini? Kina omena. Hajui miskini. Haumpe mtu kazi ya forest akwambie mikoko isikatwe kwa sababu yamalizika, ilipandwa lini, nani apandao mikoko? Kutoelewa. Mpe mtu kazi ya barabara, yeye siku zote kuanzia udogoni babake akisafiri na yeye na ndege, kweli atajua ubovu wa barabara, atajua ubaya wa barabara, atajua umuhimu wa barabara. Umpe mtu kazi ya usimamiaji wa maji, ye mwenyewe kuanzia azaliwe hunwa mineral water, atajua kama watu hunywa maji ya chumvi, huoga maji ya chumvi. Yaani walioko baharini huoga chumvi na walioko mjini huoga chumvi. Mekuwa huna haja mtu akwambia bwana twende tukaoge baharini, mwambie mimi nyumbani ninayo maji ya chumvi. Haya husababishwa kuweka kitu sio sehemu yake.